Ukaweka huyu kiongozi James Opiyo Wandayi, kiongozi ambaye mimi nilikuwa na yeye bunge miaka 5, na mimi nataka niseme vile ninamjua, ninamuelewa, hapa katikati ya masikio akili iko sawa. Na huyu Wandayi atachangia kiasi kikubwa katika vile Kenya itaenda mbele. Watu wa kanisa, asanteni vile mumekabidhi huyu waziri kwa rais wetu. Rais na mimi na sisi zote kwa serikali tulipata uongozi kwa sababu ya maombi, na sisi tumeheshimu sana ile mumefanya sherehe ya kidini ya kumkabidhi kama viongozi wa dini huyu waziri kwa rais wetu William Ruto. Lakini Mheshimiwa Wandayi, nikueleze, ukianza hii kazi ukumbuke umetoka hapa. Na wazungu wanasema charity begins at, charity begins at. Hao wazungu wanaendelea wanasema east or west, east or west. Kwa hivyo wewe Mheshimiwa Waziri, hata ukifanya kazi ya Kenya ukumbuke nyumbani. Hata ukiongea na hawa viongozi wa dini wakusomee Biblia, hata Yesu Kristu alianza Jerusalem ndio aende Judea. Kwa hivyo ukiunganisha stima Kenya, anza hapa Ugunja na Siaya, alafu uendelee na Kenya ingine. Mimi si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Si mnajua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Iko mtu hana kwao? Iko mtu hana kwao? Si hapa ndio kwa kina Wandayi? Tukisema akumbuke nyumbani iko makosa? Unajua mimi nasemanga niko na kwetu, watu wengine wanampigia kelele. Kuna mtu hana kwao? So mimi niseme, mimi ndio yule mnasikiaga naitwa Riggy G, mtu ya kutoka mlima. Nimefika hapa tuonane na nyinyi macho kwa macho, na nimwambie huyu Wandayi nitamshika mkono, tusaidie rais pamoja. Mnataka nimshike mkono? Tutashikana pamoja, tumsaidie rais pamoja, ndio Kenya yetu iweze kuenda mbele. Nikimalizia, kwa sababu lazima niseme ukweli, huyu gavana wenu Mheshimiwa Orengo ni rafiki yangu. Hapo mbeleni katika